Muda usiokuwa mrefu. Asilimia kubwa ya magonjwa ya saratani yanaweza kutibiwa ikiwa yatagunduliwa mapema. Hayo yalisemwa na Daktari Catherine Nyongesa wa hospitali ya Texas Cancer Center kwenye hafla ya kutoa hamasisho na mafunzo kuhusu saratani. Hafla hiyo ilifanyika katika hospitali hiyo hapa Nairobi.
Sababu ama ni cause ya cancer in Kenya na hata pia kwa women all over the world ambayo ni number 2.
I'd really encourage young women of my age and beyond to always make it a routine to go for cancer screening. Anything you feel so weird down there, don't take it for granted. Don't shy. Whether it is UTIs, whether it is anything that you feel so abnormal.
Sababu watu wengine ukiambiwa uko na kansa unaona kama ni kukufa. Mi sijui hiyo courage nilitoa wapi. Hiyo niliona ati cancer stage 2B. Hata sikushtuka, sijui kwanza ni kwa nini sikushtuka.
This is a preventable disease. We see over 5,000 new cancer cases every year. Unfortunately, more than 50% of these women succumb to the disease every year due to late presentation. Globally, we see that over 600,000 new cancer cases for cervix are diagnosed every year. And the unfortunate thing is that these are more in developing countries and sub-Saharan Africa, to be precise. And majority of these women are presenting very late. And that's why from the World Health Organization, there's an initiative of 90-70-90, whereby we are encouraging parents, if you have a girl child, ensure to have your child vaccinated, especially the girl child vaccinated by HPV vaccination by the age of 15.